Mambo yanazidi kupamba moto katika vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo Yanga wamekumbana nalo, ambalo hakuna namna bali wanatakiwa kuishi humuhumu. Ni kwamba mabosi wa Yanga wamepigwa na butwaa baada ya bilionea wa TP Mazembe Moise Katumbi kuonyesha jeuri ya fedha kwa kuifanyia umafia kwa kumchomoa juu kwa juu kiungo mmoja matata aliyekuwa anajiandaa kutua Jangwani kukimarisha kikosi cha timu hiyo ya wanajangwani. Katumbi amewafanyia ukatili Yanga baada ya kutua na begi la fedha na kumalizana biashara na kiungo huyo aliyekuwa akitajwa kuja kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima na kuacha mabosi Jangwani wakicheka tu baada ya kuambiwa msitume tena ile pesa. Stori iko hivi, Yanga ilikuwa inafanya utaratibu wa kuilipia klabu ya Union Maniema ya DR Congo ambayo iliweza kuzungumza au niliweza kuzungumza na wewe ndani ya Extra Online TV, nilikupa mchongo mzima wa klabu hiyo kukamilisha usajili wa kiungo fundi Messi Ngimbi ambaye alishakubali kila kitu ili atue kwenye kikosi hicho cha Young Africa. Hata hivyo, kama tulivyokuwa tumekudokezea kuhusiana na kurejea au kumpata mchezaji huyo mapema, Ngimbi alishaanza mazungumzo na TP Mazembe inayomilikiwa na Katumbi, lakini kiungo huyo aligomea dili hilo akiitishwa na mkataba wa miaka 5 wa mabingwa hao wa DR Congo. Hatua ya Ngimbi kugomea dili hilo la Mazembe ilitokana na Yanga kumtuma Injinia Hersi Said nchini humo wakati kiungo huyo akiwa Tunisia na kikosi cha timu ya taifa, na kuambiwa katika pesa hiyo hiyo ya Yanga itamchukua kwa mkataba wa miaka 2. Yanga ilitaka kumpa Ngimbi dola 40,000 kama shilingi milioni 92 za Kitanzania kwa mkataba wa miaka 2, lakini Katumbi aliposikia hivyo akapanda dau mara mbili kwa mchezaji na klabu yake kwa ujumla. Extra Online TV nafahamu kwamba bilionea amewapa pesa ndefu Maniema dola 100,000 kama shilingi milioni 231 kama ada ya uhamisho, na hapo ndipo kukawafanya Maniema kuwaambia Yanga tulieni, msitume kwanza pesa ya Ngimbi. Mratibu wa Maniema Guys Kapia Kilongozi aliweza kuteta na Extra Online TV akasema kwamba ni kweli Ngimbi atakuwa mchezaji wa Mazembe baada ya Yanga kuzidiwa dakika za mwisho na Katumbi. Yanga walikuja vizuri, lakini naweza kusema walichelewa pia kuweka pesa. Mchezaji alitaka kuja Tanzania kuungana na rafiki zake, lakini walipochelewa Katumbi amekuja kwa haraka na pesa nyingi sana na akamchukua mchezaji huyo. Kama Yanga ingeweka pesa kwa wakati ingempata mchezaji huyo kutokana na ukweli awali alishawagomea Mazembe, lakini ilibidi tuwaambie Yanga wasitishe kwanza kuingiza pesa katika akaunti hiyo. Mazembe walishakuja na hapa tayari na wanamwekea pesa nyingi mchezaji huyo ambaye alipaswa kwenda kucheza katika klabu ya Yanga ambaye ni Ngimbi, lakini kutokana na TP Mazembe walivyowahi kwa dau kubwa zaidi ambalo limemfanya mchezaji huyo kushindwa kukataa na kwenda kucheza katika klabu ya TP Mazembe. Kwa maana hiyo, Yanga sasa inabidi ianze upya kazi ya kusaka kiungo mchezaji wa kuziba pengo hilo linalo achwa na Ngimbi, kwani waliamini angetua Jangwani kazi ingekuwa rahisi kwao kwa kuweza kuwaunganisha pamoja na wakongomani wenzake ambapo ni Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda na beki Jumaa Shaban ambaye aliweza kukamilisha usajili wake siku sio nyingi kutoka AS Vita. Lakini Yanga wameweza kupigwa pigo refu ambalo hakuna mtu yoyote au kiongozi yoyote anaweza kulivumilia hili kutokana na bilionea wa TP Mazembe kuongeza dau kubwa zaidi, jambo ambalo limeshindwa kuvumilika katika klabu ya Yanga, lakini pia mchezaji mwenyewe ameshindwa kulivumilia kutokana na ile pesa ambayo walikuwa wanatoa klabu ya Yanga dola 40,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 92, lakini bilionea yule alikuja katoa dola 100,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 231. Hata ingekuwa ni mimi nisingeweza kwenda katika klabu ya Yanga kutokana na dau la pesa ambalo limeweza kutolewa. Tuandikie maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho Yanga wamekutana nacho kwa mchezaji huyo ambaye walimwekea 100% ambaye angeweza kuja kukaba nafasi ya mchezaji ambaye alikuwa anatoka katika klabu hiyo, lakini pia walipanga mengi kuhusiana na mchezaji huyo, lakini mambo yameenda mrama ambapo wameshindwa kumpata mchezaji huyo. Extra Online TV tunakusihi endelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana, naendelea kutufuatilia kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Twitter unaweza niandikia maoni yako, lakini pia ukinifollow itakuwa ni vizuri zaidi.